Wa nini? Wa kanisa ambalo kwa mara ya kwanza leo limesalimiana na nani? Na Mungu Baba. Ilikuwa mbali hiyo. Mshukuru Mungu kwanza. Baba, kwa damu yako tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua, unastahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako ni za ajabu. Tunasikia kubariki, tunasikia kuinua. Asante Mungu wa rehema kwa ajili ya wema wako. Tumetoka kanisa moja kwa moja, hatufichiani tena. Tunalibariki jina lako na kulitukuza jina lako linastahili kuabudiwa. Tunakupenda kwa ajili ya mambo haya makubwa mazuri ambayo umetutendea. Tunasikia furaha. Asante Baba wa rehema, tunakushangilia maana ni Mungu wa kutisha kabisa. Sema Mungu Baba, siku ya leo tunainua uzuri wa kanisa lako na ubora wa kanisa lako kila mahali ndani ya uumbaji wote. Siku ya leo tunainua thamani ya kanisa lako, mwonekano wa kanisa lako, tunainua manukato na mng'ao wa kanisa lako ambalo umelitafuta siku nyingi. Siku ya leo usafi na utakatifu wa kanisa lako tunauinua kila mahali, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, majina halisi ya kanisa lako na ule utukufu wa kanisa lako leo tunainua kila mahali kwa damu ya Mungu mwenyewe, kwa weupe, kwa wekundu na weusi. Leo hii heshima ya kanisa lako na vazi la kanisa lako tunaliinua kila mahali, ibada ya kanisa lako tunainua kila mahali, na madhabahu ya Mungu Baba ndani ya kanisa tunainua siku ya leo kwa damu ya Mungu mwenyewe, haki ya Mungu Baba ndani ya kanisa lako leo tunainua uhalali wa kanisa lako tunaliinua sasa hivi, mwongozo unaotoka kwako wewe Mungu Baba ndani ya kanisa lako tunauinua kwa damu ya Mungu mwenyewe, milki yako wewe ndani ya kanisa na ndani ya uumbaji wote tunainua siku ya leo ule muunganiko wa kanisa na taifa leo tunainua mbele ya wote kwa damu ya Mungu mwenyewe, lugha moja ya kanisa na taifa, usemi moja wa kanisa na taifa, nia moja ya kanisa na taifa, na sauti moja ya kanisa na taifa, na mfanano moja wa kanisa na taifa. Yote hayo tunainua asubuhi ya leo kwa damu ya Mungu mwenyewe, na hakuna ambaye anaweza akayazuia. Chochote kinachozuia hayo kinaungua kwenye hii sadaka asubuhi ya leo. Asante kwa kuwa moto wako ulao umelamba kila aina ya vizuizi kwa damu yako imekwisha. Yes. Sasa Mungu mzuri jamani, Mungu leo utanipa ushuhuda ukienda mjini utakavyopendeza kabisa na utakavyopokelewa tofauti na siku zote, maana unang'aa, ni mzuri, unapendeza. Sasa muonekano mbaya ambao umewahi kuwa nao hautaonekana tena kwa leo. Sasa leo ukiwa bado hapo hapo, tunafuta kabisa muonekano wa miaka 1000 mahali popote umewahi kuwepo. Maana ukienda kwenye draw za ofisi mbalimbali bado upo, ukienda kwenye maeneo mbalimbali ambayo amewahi kupita upo. Sasa tunaufuta kabisa kwa sababu hausumbui kabisa huo. Hata nyie kwenye akili zenu naufuta. Naam. Sema Mungu Baba, na wewe mwenyewe utafuta muonekano uliokuwa nao zamani. Sawa eh? Kuna namna ulivyokuwa unaonekana muhuni zamani. Sasa ukiendelea kukuona hivyo na wewe unang'aa, inaleta shida. Unasemaje? Kabla hujaokoka walikuwa wanakuona hufai. Sasa inabidi sasa hivi wakuone unafaa. Kwa hiyo ule muonekano wa zamani lazima ulambwe kwa moto. Unasemaje? Sema Mungu Baba, siku ya leo kwa damu ya Mungu mwenyewe tunaomba utusamehe kwa ajili ya muonekano wa zamani wa miaka 1000, Elisha, Elia. Siku ya leo unalambwa kwa moto wa muonekano ambao bado uko kwenye draw za ofisi mbalimbali mpaka mahakama. Leo tunafuta huo muonekano ambao uko RITA, ambao uko immigration.
Moto ulao.
Aliye kama wewe.
Sasa ya neno, tuko tayari kuhama vituo na utuhamishe mwenyewe kwa ufahamu. Ninakutukuza na kubariki na kuhimidi na kusujudia kwa ajili ya wema wako. Ubarikiwe ni Bwana, ihimidiwe ni Bwana. Ninakupenda kwa ajili ya mambo makubwa mazuri ambayo unaenda kutufundisha. Tuko tayari kusikiliza na kufundishwa na wewe kwa ajili ya utukufu wako, kwa damu yako imekuwa kubwa kabisa. Naomba uketi. Sasa binti yangu mmoja jana alinifuata, naamini aliwakilisha wengi, akisema ibada ya jana ilimchanganya. Sasa naomba msikilize mapema au vizuri, msichanganyikiwe. Hamjaitika. Msikilize sasa, maanake hii ni kama ufafanuzi. Thamani ya mwanzo wa ibada ya Mungu na mwendelezo wake. Thamani ya mwanzo wa ibada ya Mungu na mwendelezo wake. Yaani hivi ni thamani ipi ambayo tunaipata kwa Mungu sasa kuwa yeye ndiye anaendesha nini? Ibada. Na kwamba kila tunachofanya sasa hivi ni nini? Ni ibada. Yaani hata huyu anayemulika hapa na kamera yake, maana yake anafanya nini? Ibada. Yaani kila unachofanya sasa hivi ni nini? Ni ibada. Thamani yake ni sasa. Ni faida ipi sasa tunakwenda kupata tofauti na ilivyokuwa zamani wakati ibada ilipokuwa kitu kingine, kama mtakavyosikia. Sasa naomba unisikilize kwa upendo kabisa. Jambo la kwanza kabisa ambalo tunalipata kama thamani na faida ni kwamba bado kulikuwepo na mioyo miwili, ila sasa hivi kumesimama moyo mmoja. Mmoja tu. Yaani sasa hivi kama una moyo uliogawanyika, haiwezekani kabisa kusimama mbele za Mungu. Yaani huwezi kupata amani wala huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo hata Mungu kupitia Yohana 19:39, kuna ambao bado walikuwa wanajichomeka ndani ya moyo wake, kwa kuwa moyo wake umefunika uumbaji wote. Kwa hiyo ina maana kupitia ile tundu bado kuna ambao walikuwa wanaingiza ubaya, ni kwa kuwa Mungu yeye hachafuki hata kuchafuliwa. Ila sasa hivi Mungu na wewe mtakatifu, moyo ni mmoja tu. Yaani hata ukitamani kufanya ubaya haufanyiki, ndio maana yake. Sijui unanipata sasa? Yaani hata aliyekuwa anatamani kufanyia ubaya sasa hivi haionekani. Umeshanielewa sasa? Najaribu kutumia lugha nyingi nyingi ili uweze kuelewa namaanisha nini. Kwa sababu sasa hivi moyo ni mingapi? Ni mmoja kwa uhalisia. Kwa sababu yuko mwenyewe. Yuko mwenyewe kila mahali, sio hapa tu. Sio hapa tu kwenye madhabahu niliposimama. Hapo ulipoketi yupo, nyumbani kwako yupo, kwenye gari unalopanda yupo, kwenye ndege utakayopanda yupo, ofisi yoyote utakayokwenda utamkuta waziwazi mwenyewe mzima mzima. Maana sasa hivi mioyo ni mingapi? Ni mmoja tu kila mahali. Wafanyabiashara mara nyingi mlikuwa wengine hampendi kutoa rushwa, ila unakwenda mahali unashawishika. Sasa hivi mahali popote utakapokwenda utakuta muomba rushwa. Hawezi kukaa, atakaaje? Kwa sababu kila mahali yuko nani? Yuko Mungu. Sasa ametamalaki. Ukienda mahakamani utamkuta mwenyewe hapo, kama ipo ndio hakimu. Muulize dada mmoja juzi amepita mahali baada ya ibada. Walikuwa wanaita grocery zamani. Akakutana na ambaye alikuwa naye JKT. Sasa alienda amevaa hivyo hivyo alivyotoka ibadani. White kuanzia juu mpaka chini. Meti, vipi mbona umevaa hivi? Sema mwingine akamjibu tabia yake, huyo si yuko Siloamu. Hamjui, lakini hamjui. Mradi tu ameona amevaa nini? Akasema tena mimi nilikuwa ibadani hapo.
Kwenye TV sasa hivi nimepata ibada yangu, lakini anazungumza kila mahali. Mungu sasa hivi anatuambia kila mahali. Ndio ikifika saa 3 asubuhi, hiyo wanaita Jumapili duniani, hakuna bia inanyweka, wote wanaingia ibadani kila mahali walipo, kwa sababu sasa hivi ni moyo mmoja. Hivi unafikiri hizo bia wataendelea kunywa? Hamna, hamna, hamna. Kwa hiyo nataka mjue kwamba yuko kila mahali, kwa sababu tuna mioyo mingapi? Ni moja tu. Utashangaa mpaka aliyekuwa anatukana mtaani sasa hivi hatukani tena, maana moyo wa pili haupo. Umenipata? Kwa hiyo nataka jamani mfurahi kabisa. Ndio. Haya, nilipata ushuhuda wa kuhani Tembeteni simama. Ndugu mmoja ambaye alikuwa anasumbua sana pale mtaani, kinyume na kanisa hili, akisema tuko kinyume. Sasa kuna jirani wa kanisa, kituo chake anachoongoza, alikuwa anamdai. Sasa alipita mara ya kwanza pale mbele ya kanisa kwenda kumdai huyo anayemdai, akashindwa kuingia nyumbani kwa yule anayemdai, akalazimika kurudi kwa huyu kuhani anayemtukana mtaani kila siku. Bwana, ninamdai yule bwana, ila nimeshindwa kuingia baada ya kwenda pale. Nimejaribu kusema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, lakini nimeshindwa kuingia. Nisaidie Bwana. Akamwambia, sasa wewe wokovu wako ni wa mwana, hebu njoo tuingie ubaoni nikuonyeshe kwanza wokovu wa baba, halafu uende uone kama upate hela yako. Akamwelekeza kwa upendo kabisa, akamwonyesha yeye mahali alipo na mahali si tulipo. Ndio maana alikuwa anatukana, alifikiri tuko wrong, kumbe tuko sahihi. Akasema kwa namna hii nimekubali, sasa nisaidie basi nipate hela yangu. Akamwambia wala sikuombei, yaani kwa kukubali tu wokovu wa baba, nenda kachukue fedha yako. Alipokwenda akakuta tayari moyo wa baba huko kule umesha, akapewa fedha yake. Sasa sijui alimpa sadaka ya nini, hiyo ndio hakuniambia sasa. Akasema bwana, nimepata hela yangu hii hapa bwana, shika hela. Moyo ni moja tu sasa hivi, kila moja tu. Hata jambazi aliyetaka kukudhuru sasa hivi hawezi, maana moyo ni moja tu. Kumbuka ibada zote hizi zinaandaa utawala wa nini? Wa amani, kwa ngazi ya moja moja, kwa ngazi ya agano la Kristo na kanisa, kwa ngazi ya familia, ukoo, kabila, lugha, jamaa, taifa na mataifa. Sasa ilikuwa haiwezekani utawala wa amani wakati kuna mioyo mingi, lazima uwe moyo mmoja. Jamani, inatiki haitiki hiyo? Maana sasa walikuwa wanaingia na kutoka ndani ya moyo wa Mungu, ndio wanafanyia vita huko. Sasa hakuingiliki tena. Ile njia.